Alexander TV for professional update.
Heri ya maskini huru kuliko tajiri mtumwa.
Mm. Mm.
Binadamu ni jengo, mtu na pango lake. Binadamu mtu na pango, si njema si jengo, si kawaida yake. Bora ungekuwa mbwa tungekuwa getini kuliko kuwa binadamu huna taizai.
Mm.
Shue ishuo ishu pambe na wataipu yangu bado hajazaliwa, na kama ishazaliwa yupo nchi za Ulaya.
Mm.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina yetu MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Leo ni full my story na ma beautiful hapa kwetu. Anaitwa Single Mother. Watu wengi wanakuzoea kukuita Single Mother. Hivi wewe unaitwa nani?
ADIJA Kopa.
ADIJA Kopa.
Yes.
Yeah. Mishimishe zinasemaje kwanza?
Niko poa.
Naona unyama sana umetokelezea wana.
Kawaida yangu. Na brandi na hela.
Na brand una hela.
Yes.
Naona unyama. Hii gauni shilingi ngapi kwanza?
50,000 tu.
50,000 tu.
Yes.
Yaani mashume unaidharau sana.
Hey, kawaida yangu tu. Si unajua mambo yangu tena.
Ya, naelewa.
Yes.
Unajua 50,000 kwangu mimi kama Mwaga Sombe hivi da. Nanunua gari, najisikia kununua gari.
50,000 sio kitu chochote bro.
Mm.
50,000 tu, yani chukulia kawaida. Sio kitu chochote kwetu.
Mm. Okay, ya, labda twende kwa kitu kimoja. Mimi nawazoea sana kundi yenu. Kuna Nandi wa Kempo, kuna Linda Queen na sijawaona leo. Kuna nini?
Yaani wao nimewacha wanafanya kazi.
Mm.
Kwa hivyo wakimaliza tu shughuli zao watanikuta hapa.
Mm.
Yes, kama kawaida yetu.
Kama kawaida yenu.
Yes.
Hatari sana. Yeah, okay, unajua Mwaga Sombe kama Mwaga Sombe ana macho madogo sana, ana masikio makubwa. Kwenye pita pita zangu kuna tetesi fulani ambayo nimesikia kuwa wewe kuna brother ambaye anatoka na wewe, afu unajiita single mother. Tambua Starboy supporter kama majuu huko, akisikia kitu kama na hicho sijui itakuweje.
Kweli atajisikia vibaya.
Mm.
Na sio vibaya tu. Kuna adhabu pia anatakiwa anaweza akatoa.
Mm.
Unaona? Msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi sitoki na mtu. Kwa sababu anajiona mimi nina brandi.
Mm. Mm.
Na sijui mambo kama na brandi na hela.
Na brand una hela. Yeah.
Kwa hivyo vitu kama na hivyo ndio kwa maana wapo sana na mimi wananizungumzia kuwa oh, yule mdada anatoka naye, mara yule piskali anatoka naye.
Mm.
Mtu huyo mtu mwenyewe huyo nishamfahamu. Kwa maana ni wakala tu jirani yetu hapa.
Mm. Mm. Na kupiga piga zile pesa zile. Shapenda.
Mimi siwezi nikampenda na wala mimi naye tuendani.
Mm.
Unaona? Baba G yupo kanisa nitoke na mtu kama hivi.
Starboy support Baba G.
Yes.
Mm.
Bila shaka yupo na ananihudumia kwa kila kitu.
Okay.
Yeye Sunday nimpende yule pale wakala.
Wakala na pesa yule.
Atanipa nini? Hapana. Lakini hawezi akamfikia Starboy.
Unajua Starboy kama mbele kule.
Yes, hadi sasa ni mchiti mtu ambaye yuko kwa mbele.
Mm.
Na wakati na Mungu wangu, inachukuliaje hiyo picha?
Kisa wakala. Mm. Yeah.
Kwa hivyo mimi siwezi nikatoka na wakala, wakala bado mtoto mdogo, kwa hivyo mimi na tuendani.
Mm.
Na namlinganisha kama mtoto wangu G.
Mm.
Yeye yule hatuendani kabisa. Kifupi.
Ya, sawa. Sasa unahisi tatizo ni nini mpaka atokee kwenda nasema anatoka na single mother?
Yaani story ndefu lakini tulivyofanya kutoka V1 tunahamia K.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulivyohamia hapo kuna mdada fulani alikuja eti kuna mkaka anahitaji namba yako. Nikasema namba yangu tu.
Mm.
Mimi sio mchoyo wa namba. Waga napana namba lakini akiniambia ambayo alinifai na block.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo nilimpa namba huyo mdada akaenda. Ilipofika jioni, kwa maana mama yangu ndo alikuwa ashamia rasmi huku, lakini sisi tulikuwa bado V.
Mm. Ndio.
Tunatulia tu mida ya usiku nikaa na chat kuona akanipigia simu huyo mkaka huyo wakala.
Mm.
Akaniambia oh, Dada, nasikia wewe unajiita Singomaza, unaonaje mimi niwe nitoe jina ya Singomaza niingie hapo? Nikamwambia kakaangu, samani, mimi na mtu wangu ananipenda na mimi pia nampenda, tunapendana pia na mtoto ni ambaye ni wa kwake huyo mume wangu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Mpaka nifike kujiita Singomaza nimebaki peke yangu na sitaki stress ndogo.
Mm.
Kwa hivyo samahani, nataka niwe na stress ya baba wa mwanangu basi.
Mm.
Mambo kama na hayo yalipita tu hivyo. Yeye huyo wakala akaa amemaliza, na hapo hakunipigia tena simu wala mimi sijamtumia SMS wala yeye kunipigia wala nini. Mambo kama hayo yalipita tu.
Mm.
Ilivyofika tu siku nyingine nikakuta saluni anaongelea kuhusu mambo na hayo, eti mimi nampenda, ananipenda, tunapendana. So mimi siwezi nikapendana na mtu kama yule.
Mm.
Unaona?
Wakala. Kwanza anaitwa nani?
Sijui Pasifiki.
Pasifike.
Yes.
Mpaka ufahamu jina kuna namna hapo lazima. Yeah.
Yes, kabla ya kuongea alijitambulisha.
Mm.
Kwa hivyo alijitambulisha, mimi naitwa Pasifiki na nakupenda sana, sijui kwenda ikarudi.
Mm.
Nikamwambia mimi so siwezi nikapendana na mtu kama wewe, kwa maana hatuendani.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Nilimwambia tu, nilimchana live, waga siogopi mtu. Na waga nachana tu.
Mm.
Nikamchana, mwisho wa siku akachana na mimi.
Okay.
Mambo kama na hayo. Lakini hivyo yakuta saluni nikamfuata, nikamwambililia, nikamwambia wewe usinizoee.
Mm.
Kwa maana ukiingia kwenye anga zangu hadi jamaa Mama Aji.
Mm. Hatari sana. Mm.
Kwa hivyo usiingie kwenye anga zake.
Mm. Okay.
Nilivyomwambia hivyo mpaka hivi hatupo tena kivile sana sana. Eti yale mazoea tulikuwa nayo kusalimiana shobo sana hayapo tena.
Ya sasa. Mm. Ya sasa wewe kama wewe unaweza ukamwambia kitu gani kama vile shauri kwake?
So nilimwambia tu antafute ambaye mwenzake ambaye hajazaa na hajawahi kuolewa.
Mm.
Mambo kama na haya. Atafute tu mwenzake, sio mtu kama mimi.
Mm.
Yes. Mimi na mtu wangu.
Mm. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisango. Ni mastori na Singomaza. Ya wanasemaga kuwa wambea mitaani Mungu atawalaani, tayari tushalahaniwa. Ya sawa. Amos Kambi alifanikiwa kupiga mastori na Chocolate ya no, ni mtu wake na Kizoboy. Aliwachamba sana na kitu kama hicho unaweza kuzungumza ni. Ushaona ile interview?
Kuona nishaona.
Okay.
Okay? Yaani kuona nishaiona. Kwa hivyo nikajiandaa kwa ajili yake pia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nipo tayari kumjibu sasa kwa sasa hivi.
Okay.
Yes.
Wanasubiri mashabiki. Mm.
Waendelee kusubiri. Kabla ya kumjibu yule mtoto mdogo, nataka nimuoneshe kuwa mimi mama yake na Dogo Zuu na najua uchungu wa Dogo Zuu kama Adija Kopa.
Mm. Mm.
Nitamwimbia kinyimbo fulani tu, alafu kisha ndo nitamjibu nyuma.
Mm. Mm.
Machache tu ndo nitamjibu, kwa maana mtoto mdogo hata Zuu wangu hajamfikia.
Mm. Naona amefika, rafiki yako amefika.
Yes, Rina Queen nakwambia hawezi akashindwa kufika mahali nilipo mimi.
Karibu. Mm.
Yes, bila shaka.
Mm. Unajiandaa fulani eh? Kuna kitu unamwandalia hapa.
Yes, nipe tu nimalizie.
Okay, karibu.
Heri ya maskini huru kuliko tajiri mtumwa.
Mm. Mm.
Binadamu ni jengo, mtu na pango lake. Binadamu mtu na pango, si njema si jengo, si kawaida yake. Bora ungekuwa mbwa tungekuacha getini kuliko kuwa binadamu huna taizai.
Mm.
Shue ishuo ishu pambe. Na wataipu yangu bado hajazaliwa, na kama ishazaliwa yupo nchi za Ulaya.
Mm. Oza.
Na wataipu yangu bado hajazaliwa, na kama ishazaliwa yupo hapa Tanzania.
Mm.
Na ungekuwa mzuri nami tungeshindana mimi na wewe. Pande zote na izai, mimi mvutoni nao. Oh.
Mambo unayosipreach na kujipancha ruko, nilivyokuwa natafuna nina afya zaidi yako. Oh, nina afya zaidi. Tayari, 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 shisha kuwa pambe. Tayari, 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 niacheni nage.
Oh yeah.
Yes. Yeye ni kama choo cha net, kila mtu anatumia tu. Kwangu mi, yani ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hivyo so asishindane na mama yake. Call me ADIJA Kopa.
Aye, hatari sana, hatari sana, ni unyama fulani tunazidi kupiga mastori. Rina Queen tayari ashafika hapa, ni mastori kibao. Ya, wanasema wambea mitaani Mungu atawalahani, tayari tushalaaniwa. Ya, mambo vipi?
Poa.
Ah, fresh.
Kama kawa.
Ah, ulikuwa wapi?
Agatu nilikuwa nataka maji.
Ulikuwa teka maji. Na wewe umefika sasa.
Ndo nimefika.
Ya, hapa tuko kwenye story fulani hapa. Ah, ushaona ile interview ya Mama Chocolate ya mtu wake na Kizoboi.
Chocolate kwa chocolate ya mamake na baba yake.
I say.
Sio kwangu.
Chocolate mtamu yule.
Mtamu kwa mchumba wake, sio kwangu. Mimi naamini ni mtamu kwa watu wengine wanaonijua vizuri.
Biskali yule.
Piskali wa nyoko, sura ya uzee ile. Mtu anakuja kwenye media na dera, anataka maji au anaenda kujifungua.
Eh? Eh, unasema?
Yaani yule ni kibibi. Kwanza kwenye interview anaingia na dela. Unaona, utafikiri labda anaenda kujifungua fulani, kwa maana watu ambao wanaenda kujifungua tushapapitia hapo. Waenda na vimajola nini, mambo kama na hayo, lakini nishangaa mtu kama yule, yani haendani hata na mimi, afu tena ananitusi kimbaumbau. Ish, hivi
Kimbaumbao.
Anamfikia kwa lipi? Labda
Chocolate yule, chocolate.
chocolate kwa mtu wake.
Mzuri sana yule.
Hata mimi nilikuwa chocolate kwa mume wangu Baba G. Yes, bila shaka. Yaani yeye pale mimi nikisema tu ni yani si hata kuongelewa na mimi. Unaona? Hata mwanangu Zua hajamfikia, hata G wangu hajamfikia.
I say.
Yes.
Elewa, unajua ni mtu wa pesa yule, anatoka na Kizoboi. Unamuelewa Kizoboi?
Simuelewi kwa maana mtu kama, yani ni kama takataka hivi. Siwezi nikamuelewa mtu kama yule.
Acha maneno yako wewe, kama takataka unamsahau Kizoboi. Amemiliki piskali pale.
Hakuna piskali. Kwanza tukiangalia David Kizona yeye ndani ile tu tuseme ni drama.
Da. Wewe nishashuhudia mambo mengi kwa ajili yao wale.
Drama tu.
Na wakubali sana.
Unaweza ukashuhudia.
Wanawatakia ndoa njema.
Mimi siwezi katakia ndoa njema kwa maana ile pale tuseme ni kama wachizi fulani hivi, machizi fresh.
Sio unasema sema tu, unasikia? Ah, wako vizuri wale.
Wako vizuri kwa maisha yao, sio kwangu mimi. Ya, mimi ni mtu ambaye najiamini sana. Wao nawachukulia kama wazazi fulani au ambao waga naenda na kutokota makopo. Ndio level zao, sio mimi. Na kwanza nikimjibu yule David Kizo mwenyewe, yaani tuseme ametuogopa sisi, aliona sisi yaani hatuwezi, akatuletea bibi kizee, binti kizee mwenyewe. Mimi mke David Kizo, mwanamke gana ukiojua anasema eti yule pale kweli ashaka kuja kunitongoza ila sitoki naye. Lakini wewe David Kizo sijui mchumba wangu sijui vilipanda vikashuka.
Anapenda, hapendi kuyumba.
Hapana. Kwani kupenda kuna mtu asiyependa? Hata pia unapenda hivi.
Ushapenda Kizoboi wewe. Ushapenda, ashapenda.
Kwani hivi ukiniangalia mimi na David Kizo tunaendana? Hatuendani hata kidogo.
Sana sana.
Naweza
Atakuwa na wake wawili pale. Chocolate na wewe.
mimi Warina.
Chocolate eh.
Kwani unanichukuliaje kwanza?
Ah, fresh tu. Unaendana sana na kijana pale.
Mimi siwezi ningeendana naye, yule ataendana na mjukuu wangu wa pili. Ndio ataendana naye, sio.
Wewe. Yeah. Ah, Singomaza. Vipi unawatakia maisha mema, ndoa njema pale? Unajua anapendeza sana Kizoboi na Mama Chocolate.
Amepotea pale.
Amepotea?
Amepotea.
Kivipi?
Maana yule ni mama yake.
Mama yake kivipi sasa?
Bibi kizee. Kwa hivyo hawaendani na Kizoboi. Hata Kizoboi mwenyewe hata sijui nilinganisha na nani. Yaani mimi nafananisha G wangu na Kizoboi. Lakini G kivile anampita kiasi, maana mwanangu ana brandi na ana hela pia.
Starboy anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Beautiful yule.
Ish, beautiful kwa mtu wake na mimi pia beautiful kwa mtu wangu.
Mzuri. Unajua Chocolate hakuvumilia kuona matusi mna mchana Kizoboi mtu wake akaamua hapana, ngoja apande kwenye media kwanza aonyeshe kidogo. Si unajua tena.
Yule yani yule aje tuonesha kama anajilinganisha vile na tuseme anajaibisha, kwa maana yeye ni bibi kizee na alivyopanda huko
Kivipi sasa bibi kizee?
afu anajiita chocolate.
Chocolate mtamu yule.
Oye.
Pengine vizee.
Nacheka sauti ya dhahabu hiyo.
Kawaida yangu na brandi na hela. Kwa hivyo yule kizee hawezi akanitisha mtu kama mimi. Okay? Cha kwanza yani sijui niongelee vipi.
Kwanza kuna kitarabu fulani ambao umekiachia hapa. Kinamaanisha nini? Fumbo zile.
Namuonesha kuwa mimi mama yake na Dogo Zuu, na hata kwenye taarabu naweza nikamwimbia nini, naweza nikamshusha.
Yeye angekuwa mbwa ungemwacha kwenye geti kweli?
Kweli angekuwa mbwa ningemwacha getini kuliko kuwa binadamu hana hata izai. Kwangu mimi hatuendani. Unaona? Mambo kama nayo.
Kimya sana ambao umepoa.
Nipo.
Kweli.
Kweli.
Naona mmechoroa kichwani, yani kichwani ni style ya twende kumwonyesha chocolate kama tunaweza na sisi. Yeye alikuwa kawaida tu.
Kwani kwa muonekano wetu mwenyewe unavyotuonaga waga tukitoa hivi tunasuka vingine. So hatuwezi kusuka kisa chocolate amekuja na nywele za uchafu uchafu, hapana.
Mama chocolate anawasumbua sana chocolate.
Mimi sasa nisumbua, atamsumbua mamake na huyo mchumba wake na wengine watu, sio kwangu mimi. Nataka nisumbua kwa chochote kile, kwa maana mimi si mgaramii na yani garamii. Tukiangalia David Kizona yeye kwa mahusiano yao tuseme ni drama tu zi.
Wewe nina uhakika mimi.
Alafu kitu chengine, akitaka mwambieni, akitaka kupanda kwenye media ajisugue vizuri, avae vizuri, afu aje kuongelea Mama G au amuongelee Singomaza. Sio vile alivyokuja. Au kama vipi mwambieni nipo. Mavazi naweza nikamwandalia kila kitu na akapanda kwenye media vizuri.
Acha dharau wewe. Ana mavazi.
Mimi sio dharau, naongea serious. Alafu naongea ukweli. Mambo kama na yani ajiandae vizuri sana, sana tu. Akitaka kuniongelea mtu kama mimi, aje kuchukua mavazi nyumbani.
Kizoboy anafanya kazi pale, Kizoboy anagaramia pale, Kizoboy.
Kugaramia kitu gani? Vijola. Vijola vya kuvaa kama unafanya usafi, unafanya nini? Unaona? Au unaenda msibani.
Alipenda kuonyesha bila makeup yanaweza. Ndio maana alikuja style kama ile.
Si wenyewe bila makeup tunawezaga. Unaona? Wala hapa sijagaramia.
Okay.
Eti ya kutoosha. Hamna. Sijagaramia. Je, nikisema nigaramie?
Itakuwa ni hatari.
Kwa hiyo yule mtoto mdogo hatuwezi tukashindana naye. Hata mwanangu Zuu hawezi akamfikia. Wengi sana naongelea sijui we unasema mamake na Zuu, kweli nimesikia uchungu wa Zuu. Kwa hivyo ye hata mwanangu Zuu hawezi akamfikia. ADIJA Kopa nipo hapa namwandalia tu.
Kwanza amezungumza kuwa nyinyi machuchu sniper. Chuchu sniper.
Kwa mama yake.
Nasemaje?
Ya, mimi ambacho mimi naweza kumwambia asiniongelee, mimi sina level yake.
Eti wale wa chuchu sniper siwezi nikaongea nao wale.
Ya, alikuongea na sisi kwa maana anajua akienda kuchokoza si hatuwezana na sisi. Unaona? Kwanza tukimtazama yeye sijui makeup, yani yule hata apake makeup aweze kabadilika akipaka makeup sura inabakia vile vile bibi kizee.
Makeup.
Mimi sijapaka makeup na tena nikipaka makeup itakuwa ni hatari.
Aye. Chuchu sniper. Kauli mbaya hiyo.
Labda yeye anatuta hivyo lakini mambo kama nayo. Afu yake endelea kuingia kwenye anga zetu mkanya.
Ya, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mastori na mabeautiful hapa kwetu. Ya, sasa tulifanikiwa kupiga story na Frank Sio. Na aliweza kutia wazi kabisa kuwa mnatoka naye. We mchumba wake live kabisa mnatoka naye.
Hapana.
Hapana. Umefikiria mara saba saba hivi.
Sio mara saba saba, mara moja tu.
Frank yule yuko vizuri yule.
Ya, mimi namjua hapo vizuri sana mwanaume ambaye anajiheshimia, ila mimi sitoki naye. Mimi nani interview yake mimi niliona. Msijuta sana mwongeaji, mimi nilionaga mwanzo mwisho. Ila mimi sitoki naye.
Sitoki naye. Anakupenda sana yule. Ngoja ngoja. Shemeji ashaanza tia wazi Tia wazi shemeji yake. Frank yule.
Mimi cha kuongea hapo.
Shemeji yako.
Hapana, sio shemeji yangu. Na pengine ni shemeji yangu. Kwa nini ongea ni shemeji yangu? Kwa maana mtu ambaye alikuwa anatoka na Rina ni brother yake. Unaona? Sio brother yake tu, sijui elewa wewe mwenyewe.
Okay.
Ni brother yake.
Elewa.
Kwa hivyo alikuwa anazoea kumuita mchumba wake na Rina Queen brother. Kwa hivyo mimi kwangu nitasema tu ni shemeji yake, na kama mtangaza wazi kuwa yeye ni mtu wake, hapana. No. Haingii hata akilini. Maana sijajua.
Namkala shemeji bana, shemeji yule anawagaramia sana yule.
Wa braza yangu, braza yake yeye, braza yake nani?
Hamuna.
Braza yake yeye sio braza. Yaani
Tuambie wana, tutie wazi kidogo wana. Unajua yule ni msanii mkubwa, Mr. Walimwengu yule. Kwa hiyo msanii mkubwa sana yule. Lazima mtoke naye. Ndoa lini wana?
Yaani mahusiano ya ndoa hakuna, mimi siwezi nikashindia kwa maana mimi hatuna mahusiano yote ile na wala hakuna ndoa.
Mtaishi kwanza kidogo.
Yaani alitangaza tu kwenye media, lakini mimi niliona hajaongea kama mimi na yeye tuna mahusiano, hapana. Ni mazoea tu fulani tu tumejijengea, ila watu nikizani wanahisi vingi, mimi sitoki naye. Hapana, mheshimu kama shemeji yangu.
Kuna mazoea ya kawaida kutoka mahusiano pale.
Hapana, hakuna mazoea. Yaani hakuna, sio tu kwenye mazoea kawaida kutoka mahusiano hapana. Unaweza kuwa una mazoea na ukashindwa kuwa na mahusiano na mtu.
Kula chuma.
Kula chuma.
Oh yeah.
Mpaka anakufa.
Mama Frank sio mpaka nakufa.
Iye, Mungu kwanza.
Ushapenda pale, ushaoza.
Hapana. Sio kupenda, ni mazoea tu.
Vizuri sana. Mazoea.
Nyie ndio mnaona kama ni kupenda, ila
Wanasemaga mazoea na taabu, mwisho wa siku mahusiano pale.
hapana, mimi siwezi nikatoka naye na yeye hawezi akatoka na mimi. Yaani shemeji yangu tu.
Poa. Ya, neno la mwisho kwa Mama Chocolate.
Mimi sina neno la mwisho kwake kwa maana ni kizee wala mimi siwezi, ila nataka tu mwambia awe anajitahidi sana kuvaa, asije enda kuvalia dera, aenda kuzaa au aenda nalo bombani. Mimi niko toka zangu bombani nikaja hadi huku nikahojiwa. Ila tu mimi nitakachomwambia asisumbuke sana na sisi. Bwana yake alitukimbia. Je, yeye ndo atazana na sisi? Na hata kimbia atatuletea mwingine. Asijifanye sana na wanapenda sana David Kizo. Mimi najua vitu vingi sana kuhusiana na ile chocolate. Ila tu siwezi nikaongelea kwenye media, naomba kuongelea inbox.
Oh yeah. Tayari sana. Ushawahi kutumia biskuti vya chocolate? Ushawahi eh? Vitamu vile.
niliwahi hapo zamani.
Uliwahi hapo zamani?
Lakini hivi nimemwachia mwanangu.
Vitamu sana. Ni vitamu sana. Ndio chocolate yule.
Ladha yake watoto ndo wanajua.
Anasema mwaka huu atawanyoosha.
Ladha yake watoto ndo wanajua ladha ya chocolate. Sio mtu kama mimi.
Oh yeah. Poa, neno mwisho kwa chocolate, Mama Chocolate, bila kumsahau Kizo Boy.
Alafu niwaambie tu asiingie kwenye anga zangu. Kizo Boy amekimbia kwa maana nimwambia akiendelea kunifuatilia hata alafu ananiletea huyo. Huyo mwingine akiendelea kunifuatilia nitamwitia G. Kwa sababu ndo anaendana.
Oh yeah.
Mimi haendani hata na mimi hata kidogo. Na asiendelee kunifuatilia. Akiendelea kunifuatilia aende akaoshe kwanza vinzaka afu ndo aje kuongea na mimi. Mambo kama na hayo.
Matusi hayo. Matusi hayo.
Sio matusi bro, naongea serious.
Oh yeah.
Yes.
Poa. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, nyuma ya kamera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.